Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Leo tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka 2021, kumekucha salama mpenzi mtazamaji, salama kabisa upande huu wa kwetu. Karibu sana mpenzi mtazamaji, nikuletee nikuangazie yaliyojiri katika ulimwengu wa magazeti nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, karibu sana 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 kabisa siku hii hapa ya leo, siku ya Jumatano, kama nilivyokuambia tarehe ni 6 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Siku zinayoyoma mpenzi mtazamaji, siku hazigandi kama alivyoimba dada yetu Jide Lady Jaydee, kwamba siku hazigandi, na ni kweli kabisa mpenzi mtazamaji. Kama ulikuwa huna taarifa, basi leo ni tarehe 6 mwezi wa kwanza. Karibu nikuletee magazeti haya hapa. Tuanze na gazeti la michezo la Mwanaspoti, wanakuambia hao Yanga noma, Zenji huko wanakuambia mapema tu, barba wachezaji wa Baribaba wachezaji watachafuka, wanakuambia Michela, anakuambia mkata umeme na Mwanaspoti Live Dar es Salaam. Umeona katika gazeti hili hapa la Mwanaspoti ukurasa wa mbele kabisa, ukurasa wa nyuma anakuambia vita ya Ronaldo pamoja na Ibrahimovic Italia huko, anakuambia walete ole Guardiola waponzwa kiaina. Gazeti la Mwanaspoti linatuambia hivyo katika kurasa zake za nyuma. Twende katika ukurasa wa mbele, gazeti la Mwananchi wanakuambia Boris atangaza hatua mpya dhidi ya COVID-19. Huyu ni waziri mkuu wa Uingereza. Anakuambia simulizi ya wenye ulemavu katika biashara ya omba omba. Mshike mshike tiketi za kielektroniki zikianza. Wanakuambia maswali kibao yaibuka na kuzuia hofu kwa wamiliki wa mabasi abiria wanaopandia njiani. Wanasema pia LATRA yaondoa wasiwasi, yasisitiza mabasi yasiyo na tiketi mtandaoni hayataruhusiwa. Katika gazeti hili la Mwananchi pia wanaendelea kusema kwamba fursa msimu wa kurejea shule kwa ajili kama unavyoona hapo washona uniform wako busy busy kabisa, wanakuambia hiyo ni fursa. Wanatuambia lungu la TRA la tua kwa shule binafsi. Wasafi TV yafungiwa miezi 6, adaiwa kujiua na sumu kisa mumewe kutoka jela. Katoka jela, yeye amejiua na sumu. Wanakuambia paswa kichwa ya Januari, huku kodi katikati ada, upande wa kulia pango la biashara, hapa mbele kidogo sare za shule, hapa katikati nyumbani watoto wanatakiwa wale, chini kidogo hapa magari, ambavyo ni vitu vya luxury hivyo mpenzi mtazamaji, lakini vipo katika mahesabu ya Januari. Mtibwa yaanza vizuri utetezi Mapinduzi Cup. Tiketi ya Simba ni leo, wanakwambia katika kombe la shirikisho Afrika, Namungo inasonga mbele kwa sare ya ugenini ya mabao 3-3 dhidi ya Al Hilal. Anakwambia awali ilishinda 2-0. Unaweza kuendelea kusoma katika gazeti hili hapa, nakwambia Taifa Stars da DR Congo kumwaga Agrey Morrison. Haya, Habari Leo wenyewe wanakuambia bei ya petroli ya shuka, dizeli mafuta ya taa yaongezeka. Petroli imeshuka, mafuta ya taa yameongezeka. Wenye mabasi wakubali tiketi mitandaoni. Neema ya kiuchumi ya shuka ziwa Nyasa. Wasafi TV yafungiwa miezi 6. Wanakuambia Dr. Mwinyi abana matumizi ZSSF. Anakuambia wahamiaji haramu wakutwa kwenye chesesi ya lori. Umeona katika ukurasa wa nyuma wanakuambia Klopp alia Liverpool kunyimwa penalty, Gigi Mane afungiwa miezi 6, Simba ya saka bilioni za CAF, Mtibwa Sugar yaanza vizuri Mapinduzi. Pia nakwambia Namungo ya karibia rekodi Afrika. Gazeti la Nipashe hili hapa nakwambia NSSF yashtukia maofisa wake kuhujumu mafao umoja, anakwambia mmoja anaswa tuhuma za kupewa rushwa na moja.
Msako dawa za kuongeza nguvu za kiume walindima. Anakuambia mtoto wa miaka 11 adaiwa kujinyonga akitumia sweta. Ukurasa wa nyuma wanasema Namungo yatinga raundi ya pili CAF. Pia anakuambia Simba ni ushindi tu, anakuambia katika gazeti hili hapa la michezo ukurasa wake wa nyuma. Tuende katika gazeti la Majira, wao wanatuambia Majaliwa azindua meli mpya ziwa Nyasa, Chadema yamvutia pumzi mbunge Aida, madiwani 85. Anakuambia walioshinda uchaguzi wa Oktoba 2020 ni kwa uamuzi wao wa kuapa kutumikia nafasi zao. Mbowe ataja makosa yanayowakabili. NSSF yatoa onyo kali kwa watakaojihusisha na rushwa. EWURA yatangaza bei kikomo bidhaa za mafuta. Washindi 200 mastabata wajizolea milioni 20. Ukurasa wa nyuma wanakwambia Gigy Money aiponza Wasafi, BASATA ya mfungia miezi 6, tunawapiga mapema. Simba watamba kuonyesha pira biriani kwa Mkapa, dakika 30 zinatosha kumaliza mechi. Namungo yatinga hatua ya mtoano shirikisho Afrika. Jamvi za habari wanakwambia kazi inaendelea na JPM. Majaliwa anakwambia azindua safari ya MV Mbeya, anakwambia Mbamba Bay huko, anakwambia asema sasa usharobaro wa Mtwara utakuwa hai, ushoroba wa Mtwara utakuwa hai, awataka vijana kuchangamkia fursa za biashara, akagua barabara ya Mbinga Mbamba Bay, Rais Magufuli kuizindua. Anakuambia Tito Magoti na wenzake wakili wahukumiwa kulipa fidia milioni 17. Katika ukurasa nyuma gazeti hili wanakuambia Namungo yasonga mbele hatua ya mtoano kombe la shirikisho CAF. Wanakuambia Simba Sport Club ushindi lazima leo hii hapa. TCRA yaifungia miezi 6 Wasafi TV baada ya kukiuka taratibu za utangazaji. NIC yachangia milioni 14 michuano ya Mapinduzi Zanzibar huko. Gazeti la Uhuru wanasema Jafo atangaza siku 14 kuwasaka watoto wenye mahitaji maalum. Operation bucha za nyama zazidi kushika kasi Dar es Salaam. Walemavu kunufaika mikopo ya mamilioni. Pia anakuambia Majaliwa anakwambia azindua safari za meli Msumbiji pamoja na Malawi. Bilioni 229 kusomesha wanafunzi shule za msingi. Katika gazeti la Uhuru ukurasa wake wa nyuma anasema Simba Platinum dakika 90 za jasho na damu. Gigy Money amponza Diamond wa Kongo kumwaga Morrison. Basi magazeti ndio haya hapo mpenzi mtazamaji. Pia nimekuwekea Amka na BBC hii hapo. Endelea kupata habari na Mkatavi TV.